Habari za wakati huu, mabibi na mabwana, najua wengi wetu tumesikia ujio wa filamu iliyodhaminiwa na Azam TV iitwayo Eoni. Filamu hii imetumia zaidi ya milioni 200 katika kuzalishwa. Ninafikiri ndiyo filamu iliyotumia bajeti kubwa kuwahi kutokea hapa Bongo. Lakini leo sitajikita sana kwenye filamu ya Eoni. Leo nakwenda kukuletea filamu kutoka mkoani Mbeya, filamu inayokwenda kwa jina la UFO. Filamu hii ni ya kisayansi lakini yenyewe imetumia bajeti ndogo sana isiyozidi 50,000. UFO. Filamu hii kabambe imeongozwa na muongozaji mwenye maono Shadura. Yeye na timu yake wanapatikana katika jiji la Mbeya, Tanzania. Licha ya kukabiliwa na vikwazo vya bajeti, Director Shadura na timu yake wamefanya kazi bila kuchoka kuhakikisha kuwa UFO inakidhi viwango vya kimataifa vya ubora na burudani. Director Shadura, anayejulikana kwa kazi zake za awali katika muziki. Hapo awali Shadura alikuwa ni produsa wa muziki, lakini hivi sasa amefanikiwa kujitosa katika tasnia ya filamu kwa mara ya kwanza katika UFO. Mapenzi yake ya utengenezaji wa filamu pamoja na utaalamu wake nyuma ya kamera yamefungua njia kwenye tasnia hii kwa sinema ya kuvutia. Ni uvumilivu na dhamira yake ya kuifanya filamu ya Tanzania kung'aa kwenye jukwaa la kimataifa ndiyo iliyoruhusu UFO kuwa hai. Katika UFO tunashuhudia ushirikiano wa kipekee kati ya Director Shadura na mwigizaji mahiri Aibi Mahenge, ambaye anaigiza mhusika mkuu kama Ajenti Sabonga. Katika filamu nzima, Ajenti Sabonga anashirikiana kwa karibu na Inspekta Makwaya, iliyochezwa na Sila Kimbindu, kutetea ulimwengu dhidi ya uvamizi wa viumbe wa ajabu kutoka sayari isiyojulikana. Ushirikiano huu wa kipekee huongeza mvuto wa kusisimua kwenye hadithi na kuwaweka watazamaji katika nyuso za furaha. Mojawapo ya mambo ya kuvutia zaidi ya UFO iko katika matumizi yake ya VFX. Licha ya bajeti ndogo ya filamu, Director Shadura na timu yake walitumia uwezo wa CGI, yaani picha zinazozalishwa na kompyuta. Kwa mfano, kompyuta ya kisayansi ilionekana kutumiwa na Ajenti Atsabonga iliundwa kwa kutumia CGI. Kutokana na vikwazo vya bajeti, Shadura na timu yake wasingeweza kumudu gharama za kuipata kompyuta hiyo. Zaidi ya hiyo, chombo cha kigeni yaani spaceship, huu ni usafiri wanaotumia viumbe hawa alieni, nayo ilikuwa ni CGI, lakini pia ndege za kivita pia zilitengenezwa na kompyuta. Muhtasari. UFO inasimulia hadithi ya kusisimua ambayo inawahusu Ajenti Sabonga na Inspekta Makwaya, ambao wanaungana kulinda ulimwengu wetu dhidi ya uvamizi unaokuja wa spishi ngeni yaani alieni. Wakati mashujaa hawa wawili wanashindana na alieni, wanafunua mpango mbaya wa wageni na kuanza kuokoa binadamu kutokana na maangamizi. Filamu imejawa na mapigano, mfuatano aksheni na stanti. Kwa kumalizia, UFO, filamu ya kisayansi iliyoongozwa na Shadura, ni uthibitisho wa dhamira isiyoyumba na ubunifu wa tasnia inayochipukia ya filamu nchini Tanzania. Kupitia ushirikiano kati ya Director Shadura na waigizaji, UFO imekusudiwa kuvutia hadhira duniani kote na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika tasnia ya kimataifa ya filamu. Asante kwa muda wako, na tunatarajia utaifuatilia filamu hii kutoka Mbeya, UFO. Video hii imewekwa maneno ya Kiswahili na mimi mtangazaji wako Muzungu ya Mchongo, ninapatikana hapa hapa GSP Swahili. Tafadhali subscribe ili uwe mwanafamilia wetu, na usisahau kukomenti na kulaiki. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.
Dunia yangu, nchi yangu, tahakikisha itabaki kuwa salama.